Kuna kitu kimoja ambacho watu wanaoboost matangazo katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram hawakijui, na right kama wangejua kwamba hicho kitu kipo, basi wangekuwa mbali sana na wangetamani kufanya matangazo mengi zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho kwanza kitakupa wateja ambao unawataka, kitakupa wateja ambao kweli wana sifa ambazo unazitafuta, na kitakupa watu ambao kweli wako interested eh? Kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, ukisha kuwa umefanya matangazo mawili matatu, even hata kama hujafanya matangazo kabisa, ila umeposti bidhaa zako mara mbili mara tatu, kuna kitu ambacho huwa kinatokea ambacho huwa tunasema ni aina ya audience ambayo unakuwa umeitengeneza, ambapo actually tuna aina tatu za wateja katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Aina ya kwanza ni ya wale ambao wameweza tayari kuengage na wewe, nazungumzia wale walio kufollow, walio like, walio kutumia message kwenye hizo Instagram ama Facebook, au wale walio comment, walio share ama walio save kitu chochote kwenye hiyo account yako. Hiyo ni aina ya kwanza ya wateja ambao tunaitaga custom audience katika hii platform. Lakini tunayo aina ya pili ambayo tunaita look like audience. Hii ni audience ambayo inakuwa ina sifa fulani hivi za kufanana fanana na watu ambao tayari umesha engage nao kwenye hizo akaunti zako. Alafu tuna hii aina ya mwisho ambayo yenyewe tunaita ni saved audience. Hiyo unaitengeneza audience ambayo wewe unaitaka kwa ajili ya kuweza kuitumia kwenye shughuli zako za targeting na vitu vingine vingine. Sasa hizi aina tofauti tofauti za audience unaweza ukazitumia kwa namna mbili ama tatu ili kuweza kupata matokeo ambayo ni mazuri. Kwa mfano, labda hii wiki umerun matangazo and then umepata wateja wengi, ha? Unaweza ukaamua tangazo lijalo ukaamua kutafuta watu ambao wanafanana na hawa ambao umeweza kuwauzia hii wiki, kwa maana ya look like audience ambayo umeweza kukutana nayo hii wiki. Lakini ikitokea pia kama ulifanya tangazo and then hukupata matokeo ambayo ni mazuri, unao uwezo wa kuamua pia kwamba naondoa wale wote ambao wanafanana na hawa ambao nimedeal nao hii wiki, kiasi kwamba yani hawataweza kuona tangazo wale watu ambao wanafanania na hii audience ambao tayari umeitest na umeona haifanyi kazi. The same pia kama ulifanya matangazo ambayo uliona yanakuletea matokeo ambayo ni mazuri, unaweza ukaamua pia kuongeza wigo wa kuwafikia wateja ambao wanafanana na hawa ambao tayari uliweza kuwahudumia. Kwa ni kitu ambacho huwezi ukakipata kama UnaBOOST matangazo, ila kama unatumia Facebook Ads Manager una uwezo ukipata vizuri na ukafanya matangazo ambayo yatakuletea matokeo ambayo ni mazuri zaidi. Kwa hiyo kama unataka kujifunza jinsi ya kufanya matangazo sahihi, jifunze kutumia Facebook Ads Manager ili uweze kufanya vitu ambavyo vitakuwa na mantiki na vitu ambavyo vitakuletea matokeo ambayo ni mazuri. By the way, kama unataka kujifunza, niandikie katika DM hapo nataka, and then mimi nitakusaidia.